Naam, Sabato ni nini? Ningependa tuangazie katika Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la 3. Anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mpendwa katika Bwana, Mungu alianza kazi siku ya kwanza ambayo tunaita siku ya Jumapili, lakini uumbaji huu uliendelea mpaka katika siku ya sita ambayo ni siku ya Ijumaa. Na kalenda ya mbingu au masaa ya mbingu yanaanza kila ifikapo saa 12 jioni. Kwa hiyo hata sisi katika siku ya leo saa 12 jioni ndiyo Mungu alipumzika na kuacha kazi zake zote alizozifanya kama vile uumbaji. Lakini pia serikali yote ya mbinguni siku hii ya leo iliweza kukaa na kustarehe na kushuhudia uumbaji uliofanya, uzuri wa mbingu na nchi na vitu vyote alivyoviumba. Lakini pia sambamba na hilo, kumbuka Mungu alikuwa ashamuumba mwanadamu. Siku hii pia walistarehe na kumfundisha mwanadamu kwamba itakuwa ni siku ya kupumzika na kustarehe. Ndugu yangu, napenda kukusihi kila ifikapo Ijumaa saa 12 jioni tuweze kuungana na kwa kupumzika na kustarehe, lakini pia kwa kumwomba Mungu kwa kutupa uzima mpaka kukutana katika siku ya Sabato. Napenda nikuombee ndugu mtazamaji. Utukuzwe Baba na Mungu wa mbinguni, kaweza kumgusa kila mwangaliaji wa kipindi hiki cha Sabato. Bwana kamuongoze hata kumfikisha katika Sabato takatifu na kufika katika vipindi vitakavyoanza kesho. Bwana katembee naye ukimuongoza sasa na mapenzi yako, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amina.